Karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambayo unapata updates za Trace Music Award zikiwa za moto kabisa. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa zile updates za msanii gani aliyeshinda tuzo kutoka hapa nyumbani, ameleta heshima nyumbani, lakini performance gani ilikuwa kali, msanii gani amevaa kapendeza na vitu kama hivyo. So ni vitu gani ambavyo pia tumejifunza kutoka kwa wenzetu kutokana na performance yao, lakini pia jinsi walivyo host award hii hapa. Karibu with I, your girl Jada. Tukianza kabisa na tuzo ya kwanza ambayo imeletwa hapa nyumbani ya Best East African Artist, si mwingine ni Simba la Masimba Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kuleta hii tuzo hapa nyumbani Tanzania. Nominees walikuwa Azawi, Bruce Melodie, Khaligraph Jones, Nadia Mukami pamoja na Official Zuchu. E bana, mimi sina utata kwa Diamond Platnumz kuchukua hii tuzo, lakini utata wangu ni kwamba kuna wasanii ambao kina Alikiba, kina Harmonize, kina nani, kina Nandy, mbona tukuona kwenye hii tuzo? Kuna wasanii wakubwa sana kutoka East Africa. Mchujo ulikuwaje na mchakato ulikuwaje? Kama ningeweza kupata nafasi ya kuuliza Trace Music Award, ningeuliza hilo swali, mchujo ulikuwaje hasa kwenye hii category ya Best East African Artist, kwa sababu tunajua kuna ma-artist wakali na wakubwa ama ni wakutaka kushiriki, kuna kina Mario and many more, Jay Melody, wako wengi, lakini kwa nini watu walienda hivi ama wasanii walikuwa wachache? Sio wadogo, ni wakubwa, lakini kuna wale ambao tuliotegemea, tuna magiant wetu hapa East Africa, kwa nini wao hawakuwepo? Anyways, nikiendelea na tuzo ya pili ambayo ilileta utata kidogo, yani mashabiki walikuwa like fulani fulani, it's Nigeria, sweet Tanzanian, vitu kama hivyo. Ni tuzo ya Best Male Artist ambayo nominees walikuwa Diamond Platnumz, Burna Boy, Asake, Rema pamoja na Davido, na tuzo hii ikachukuliwa na Davido OBO. Tuzo nyingine ya pili ni Best Live Performer ambayo tuzo hii imechukuliwa na Fally Ipupa, na tuzo nyingine ni Best Music Video, tuzo hii imechukuliwa na Badi, imechukuliwa na Yemi Alade, wimbo wake wa Badie. Lakini tuzo nyingine ni Album of the Year, nayo hii tuzo ilikuwa ina kamzozo. Kulikuwa kuna Timeless album pale, kulikuwa na album ya wasanii wengine, kulikuwa na album ya wasanii wengi, yani ambayo ilikuwa inaleta kashikashi, nani atachukua Album of the Year? Aliyechukua ni Burna Boy, album yake ya Last Last ikaweza kuipikwa hata Timeless ya Davido na album nyingine hapa Africa. Na tuzo nyingine ya mwisho nikimalizia malizia ni Song of the Year ambayo imechukua Calm Down ya Rema. Sasa mimi maswali yangu ni machache tu. Najua wewe pia una mengi ya kutuambia kwenye comment section yetu hapo, lakini usisahau pia kusubscribe kwenye account yetu. Lakini swali langu ni moja tu, kwa nini ndio wametawala sana kwenye hizi tuzo? Ukiangalia kwenye best global artist, kuna best album of the year, kuna best music video ni wa Nigeria, lakini pia hata kwenye categories pia wamejaa wa Nigeria tupu. Sio tu kwa Tanzania, lakini pia nchi nyingine za Afrika. Tuko wapi? Ni nini kinaturudisha nyuma? Je, ni style yetu ya muziki, ni management au ni nini? Tudropie comment yako hapo kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Thank you and that's it for today.